Yeah. Okay, Roma kwanza, da, blaza nimekuona finally nimekuona, tumetafutana sana usiku, mchana. Hivi tunapishana masaa ngapi? 6 eh?
Kweli tunapishana sana. No, tunapishana masaa sasa hivi tunapishana masaa 8.
Masaa 8.
Ambapo nyinyi mko mbele, ya nyinyi mko mbele.
Mm. Ah, okay.
Kwa mfano sasa hivi ni simu yangu nimeweka wapi tena? Natafuta simu, kumbe simu yetu ndo tunatumia kuongea.
Si niliona uko na nyingine hapo.
Hiyo nyingine ya bongo, hiyo ya bongo ambayo hiyo ndo roho yangu mwanangu, sitaki kuipoteza kwa sababu sasa hivi ni kama saa ngapi? Saa 6:52 usiku. Kwa huko bongo ni kama saa 6:52,
Eh,
ambao huku kwetu ni kama saa 10:52 jioni.
jioni. Kwa hiyo da, kweli dunia. Mshikaji wangu mmoja alienda Marekani akaniambia kwamba moja ya challenge kubwa unaipata ukienda kwenye nchi ambazo tumetofautiana masaa sana ni mwili wenyewe kuzoea hiyo time zone. Ni kama mwili una, yani wakati wenzako wanataka kulala wewe ndio ni usiku lakini upate usingizi, yani inakuwa ni vice versa. Uli experience hii?
Ya mimi nime experience, lakini ubaya wangu mimi mpaka kesho, yani sio tu kwa experience, yani ni kitu ambacho nakiishi mpaka kesho. Kwa hiyo watu wangu wengi ambao nawasiliana nao wananajuaga kwamba Roma mzee unalala masaa ya bongo, yani nyewe mkilalaga na mimi ndo nalalaga.
Ah, haijalishi mwanga nje au nini.
No, hapana, haijalishi kwa kweli mwanga, lakini ni kitu ambacho huwezi kukiepuka. Yani mara nyingi ukienda mbali kama hivi lazima utakuwa unalala masaa yale yale ya bongo mpaka mwili. Sasa tuseme hapo ni mwili ama ni nini? Mindset, eh? Sijui ni mindset, sijui ni mwili, mpaka ije kuzoea iadapt mazingira kidogo, inachukua muda, labda uwe una schedule nyingine ndo utaendana na watu wa huko.
Mm.
Lakini mimi na watu wa bongo wakilala na mimi ndo muda ambao nalala.
Yeah.
Lakini mimi pia mtu wa online, mimi muda wote ukinicheki niko online, sijawahi kutokaga.
Yeah, okay. Na issue ya mazingira ulivyofika kwa mara ya kwanza, kitu gani kilikuambia ya hapa niko sipo Bongo, yani hapa nipo dunia nyingine, siku natua USA?
Bana vitu vingi eh. Ni vitu vingi ambavyo unaweza mazingira tu yenyewe, unajua ile the outlook ya huku, ingawaje hapo maeneo mengine kama ni umefungwa macho umekuwa blind hivi afu ukaja ukafunguliwa ukaonyeshwa, unaweza ukaona tu kwamba kama naitafuta Mbeya Iringa hivi, unajua.
Eh. Mm. Okay.
Yeah, of course, kulia pori, kushoto pori, kwa hiyo sio pori to that extent, yani hilo pori kama la muda mrefu, lakini yapo mazingira kama hayo. Kwa hiyo sana sana ni watu naweza nikasema ambao unakutana nao, lugha ambazo unazisikia, lakini pia au mazingira hiyo nakupa outlook ya kabla hujaanza kuongea na watu, kabla hujakutana nao, umenielewa vizuri.
Mm. Mm.
Lakini siku zinavyozidi kwenda unaanza kuona vitu vingi, unaona mabadiliko mengi. Najua mi mpaka leo sijawahi kukutana na barabara ya vumbi, sijawahi yani tembea yangu yote.
Mm. Roma, hebu tuwe serious kidogo. Yaani hujawahi kukutana na barabara ya vumbi vipi?
Wakati nimefika, jamaa yangu mmoja aliniambia ukifanikiwa labda kukaa sana utaniambia kama kuna siku utakutana na barabara ya vumbi. Nikabisha kama wewe unavyofanya. Mimi sijawahi kukutana nayo kiukweli, mpaka sijawahi kukutana. Yaani sio barabara ya vumbi. Yaani ukutana tu na barabara ya vumbi hata kwa watu wa 15. Umeelewa vizuri?
Ngoja, huko mji gani Marekani?
Mimi niko around DMV ambayo ni DC, Maryland, sometimes Virginia. Lakini pia nimeenda nyingi nyingi, na mara nyingi mimi kama huko tu mimi sipendi sana flight kwa sababu flight nitasafiri kwa masaa 2, lisali moja na nusu, matatu.
Mm.
Mimi napenda road trip sana sana.
Mm.
Yani kwa hiyo sometimes na wakosti watu kwamba state moja hadi nyingine masaa 14, mimi nitaambia tu bwana, chukueni gari twendeni. Napenda yani hiyo lifestyle ya nasafiri njiani, mna drinks, story nyingi, mamiziki.
Mm.
Unajua napendaga kwa sababu ndo unapata muda mwingi wa kufikiria vitu vingi. Kwa hiyo naona vitu vingi. So hilo swala la vumbi kiukweli, pengine zipo sehemu kuna vumbi, siwezi kusema kwamba nimeenda sehemu zote, lakini so far mimi sijakutana nayo. Sijui kwa nini unashangaa.
Du, ase, unajua kutokutana na barabara ya vumbi si ase noma sana. Okay. Roma, hebu tuambiane sasa kuhusiana na kitu ambacho umekigundua kuhusiana na hao watu, kwa maana ya hao watu na jinsi wanavyoishi kama jamii. Nataka tu experience kwanza Marekani. Ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi umejifunza kwamba okay, natamani wabongo unajua tungekuwa na hii tabia ya hawa jamaa?
Moja tu.
Bwana, ukiniambia moja utanilimit sana, lakini utanilimit.
Okay. Chochote ambacho umejifunza kwao mpaka sasa hivi kama jamii sana sana ambacho wabongo tunahitaji kujifunza.
Kiukweli ni vitu vingi sana, alafu mbali ilikuwa unakuwa na vitu vingi, ni sehemu ambayo unajifunza, ni sehemu ambayo unajifunza kila siku. Kikubwa ambacho naweza nikakiona, natafuta jibu haraka ambalo linaweza likacombine vitu vyote. Yani
Mm.
labda niseme opportunities za ajira, sijui ni kitu ambacho opportunities za ajira nadhani ziko kwa kiwango kikubwa sana tukicompare na generally tu na nchi zetu za Afrika.
Okay.
So nimetafuta neno hilo ili kwa sababu opportunities za ajira ndo zina, kama naona zinakuja kutengeneza vitu vingi sana.
Mm.
Kwa hiyo jamaa wanapiga kazi sana, yani schedule zinawafanya wanakuwa resi sana na maisha, schedule zinawafanya wawe the speed ili waweze kupay bills.
Okay.
Kwa hiyo hicho kitendo cha wao kuwa busy kutokana na schedules mbalimbali, kazi wanazozifanya ndio zinatengeneza system nzima ya maisha.
Mm.
Kivipi? Ndio mnakuwa hampati muda wa kukutana mara kwa mara.
Mm.
Sasa hiyo ndio inakufanya unakumbuka ile ruti za Mbezi Sinza, Mbezi Sinza.
Yeah.
Yaani ni ngumu sana kupata mwana ambaye unaweza labda ukasema kila siku una roll naye. Yaani ni ngumu sana.
Mm. Au maisha ni ya upweke Roma.
Of course, kwani unafikiri watu wengi, na sio huku tu, nimeona hata washikaji wa UK, niliwahi kupigiwa simu na naongea na watu, naongeaga na JCB. JCB aliwahi kuishi, aliishi wapi JCB? Denmark, si Denmark, Sweden.
Denmark ya nadhani ni nchi za Ulaya ya.
Yeah, of course kama 5 years. Yani alinipigia, kwa hiyo akanambia sitaki unieleze chochote Arifu. Yani Baba Ivani, mimi naelewa situation ya kukaa ughaibuni. Chindo yuko California, pia naongea naye.
Mm.
Najaribu kutaja watu ambao wana experience na kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo upweke ni kitu ambacho kinawafrustrate watu wengi, watu wanapata stress na wengine inapelekea kupoteza maisha, na ndo experience kubwa hiyo. Hamna ugonjwa mbaya kama huo upweke, yaani hakuna ugonjwa mbaya kama huo upweke. Kwa hiyo upweke unatokana na jamii iliyokuzunguka inakuwa iko very busy kwenda kufanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo hata kama una mshikaji wako akija kusalimia brother ni 2 hours, 3 hours. Yaani lazima atakwambia lazima niwahi kulala ili kesho niende nikapige mzigo.
Mm.
Tofauti na maskani, ambapo maskani mimi nikija kukuokota wewe, kwanza tutatoka, tutaenda, tutaefa, tutakunywa, na tukinywa utakuja kupindua geto kwangu ama mimi nije kupindua geto kwako fresh.
Yaani ratiba kama hazijapangwa hivi.
Bro, asubuhi tukiamka ile hangover itabidi twende tukanywe supu, na tukimaliza supu tunaendeleza tena gambe. Bwana, hicho kitu mimi huko sijakiona. Kwa hiyo
Oya, jamaa wana maisha magumu basi kuliko sisi.
maisha magumu, ndio maana most of them wanahitaji sana kwenda vacation, na ndio maana ni kipindi ambacho wakifikia SN wanaenjoy sana, kwa sababu I'm telling you, bila hiyo lazima utakuwa frustrated, yaani utapagawa bila hicho kitu, sababu wako busy sana na kazi.
Mm.
Kwa hiyo at least kila baada ya mwezi au miezi miwili wapate mapumziko fulani. Ndio maana jamaa wanathamini sana vitu kama vacation kutoka wao na familia. Hata mpenzi, nitakupa mfano, ni tofauti na nyumbani. Nyumbani sisemei kwamba nime experience kwamba mimi nina bebe huko, hapana.
Eh,
Lakini
Maivan anasikia
tofauti na nyumbani, unaweza ukawa uko na pisi yako ikaja magetoni, sawa, ikaja tu na nguo yake moja ikalala Jumatatu, Jumanne, Jumatano na ikamaliza hata wiki mbili au tatu magetoni,
hata mwezi.
hata fresh tu, yani mpaka wewe ndio utaambia oya
Wewe tu uwe na hela, yaani wewe ukiishiwa tu ndo unairuhusu inaondoka.
bro, ni ngumu sana. Kwa hiyo huku hata mahusiano ukiwa una bebe yako, yani bebe ambayo inaweza ikaja magetoni ikalikita wiki, yani ni ngumu sana.
Mm.
Ni mara chache labda awe, kwa sababu kila mtu yuko busy na kazi.
Hey.
Ndio maana utakuta mwanamke jeuri, mwanaume jeuri, kila mtu anaweza kuingiza kipato na unakuta hata mwanamke anaweza kuwa na kipato kuliko mwanaume. Kwa hiyo hiyo mifano yote inatokana na nini? Ni opportunities tu za ajira. Hata sisi tungekuwa tuna ajira nyingi za kutosha na watu wanalipwa vizuri, pengine pia tungekuwa busy. Lakini mara nyingi utakuta unatoka nyumbani, mimi nawasha gari, mimi naenda Sinza au Mwenge, lakini sijui naenda kufanya nini, ila naenda na nitajua huko huko nikifika.
Na ratiba zina, lakini Roma, kwa maelezo yako ya mwanzo ama kwa jinsi ambavyo umeiona, it's like sisi tuko kwenye njia sahihi zaidi. Kwa nini tutafute hizo stress? Ni kama kadri tunavyoendelea ndo stress za maisha zinazidi kusogea, labda tubaki tulipo.
Sasa wewe bro umeangalia katika, inabidi uangalie ni both ways. Wewe umeangalia katika moja wa disadvantage.
Okay.
Lakini sasa okay, mimi nakuchallenge advantage yake when it comes pesa inahitajika kufanya kitu fulani, nani anakuwa na stress sasa? Mimi ambaye na kama wewe?
Okay. Hiyo ni pesa, lakini at the same time unaona kiujumla ni system ya maisha ambayo inasababisha stress kwa watu, na sometimes stress unaweza tukashindwa kuzizuia. Kwa mfano sisi huku tuna issue ya dini ambayo imetukaa sana. Marekani wana issue ya wanasaikolojia ambao wanatumika vizuri, huku watu wa dini ndo wanatumika zaidi. Unahisi tukifikia hiyo level kweli tunaweza tukabehave au ndo dini zitakuwa everywhere na uongo utakuwa everywhere?
Sasa ngoja nikusaidie. Mimi nadhani it's all about culture. Hata sisi tungekuwa raised hivyo from the beginning tusingeona kitu, kwa sababu utofauti wa huku mataifa yako mengi. Kuna uwezekano mkubwa wengi tunaolalamika hivi, hii sio culture yetu, tumetoka huko ndio tumekuja kuona utofauti hapa. Wewe ambao born here raised here, wenyewe wanaona fresh.
Unaona fresh.
Wakija huko kwetu Serengeti Ngorongoro ndo wanaanza kuona maisha nao pengine yakoje. Lakini pia unaona wakienda sehemu hizo wanakuwa wana enjoy wao, kwa sababu wana relax kwa muda mrefu. Labda watu watashangaa kwamba kwa nini labda watu hawako resi na kazi. Kwa hiyo nadhani sisi ambao tumesha adapt mazingira huko ndo tunakuja kuona utofauti, lakini they make more money. Yani watu wanatengeneza hela bro, watu wanatengeneza.
Okay.
Mtu wa kawaida tu anafanya kazi let's say 8 hours, sawa, anafanya kazi 8 hours, 8 hours analipwa 25 per hour, analipwa, mtafute calculator hapa twende sawa,
25K maana yake nani, dola 25
dola 25 kwa lisaa, ambalo dola kwa lisaa tuchukue tena mtu wa kawaida na ni kazi ya kawaida tu simple, analipwa hapa dola 25 kwa lisaa, ambalo 25 anafanya kazi mara 8, napiga 25 napata 200.
kwa lisaa,
Kwa hiyo kwa siku ile jamaa anaingiza dola 200 kwa siku.
400,000 plus hiyo. Eh.
Kwa hiyo kwa wiki naizidisha mara ngapi hapa? Mara 5. Anaingiza buku kwa wiki.
Oya, buku hiyo ni milioni kadhaa mzee.
Ngoja kwanza, kwa wiki moja anaingiza buku. Sasa mwezi una wiki 4. Kwa hiyo hii tukipiga kwa mwezi itakuwa mara ngapi? Mara 4.
Buku nne, oya, oya. Hiyo ni pesa ya nani ya mtu ambaye ni meneja huyo wa kampuni kubwa tu.
Maliza kwanza inakuwa 4,000. Kwa hiyo kwa mwezi jamaa anaingiza 4,000. Mimi naweka kwenye rate ya na iconvert sasa kuja kwenye pesa za nanili za 255 2300
Ndio nakwambia hiyo ni hela ya meneja huku, mshahara wa meneja wa mwezi huo.
inakuja 9,200,000.
Milioni 9.
So anatakiwa alipelipe some bills, anakatwa tax na vitu kama hivyo. 9,200,000, lakini huyu mtu akosi kwenye 7 kwenye 8. Ila brother ukikutana naye wewe mwamba.
Ngoja kwanza, Roma, umeanza kunifanya tusiulize kwa nini umebaki Marekani.
No, mimi bro.
Tumeanza, eh?
Huu ni mfano mdogo mwanangu. Watu wanatengeneza 50 kwa saa, 75, 70. Yaani ukipigia mahesabu, kuna mwana alinipigia mahesabu tunayapiga kwa simu calculator, si unajua ile haiwezi kusoma namba nyingi.
Inaandika EE kwamba hii ni end, tumefika mwisho sisi.
Kwa hiyo nikamwambia hapana, unanitia sana stress, hebu twende tukagonge shot kwanza, akili nikae sawa.
Okay.
Sasa jamaa anakuonyesha hivyo hapo, anakuuliza hivi nyewe YouTube mnaingiza shilingi ngapi?
Unabidi utafute views milioni 1 ndio unapata vilaki 5, yani unavitafuta vilaki 5, dola 200.
So unaweza ukaona kwamba jinsi gani jamaa wako dunia mbali, lakini sitaki kusema kama ni vitu vya kujilaumu au nini, kwa sababu dola ni dola, tuna shilingi ni shilingi.
Yeah.
Yaani kikubwa huku wanapiga bao ni issue tu mwanangu, dola haiwezi kushindana na shilingi.
Exactly.
Sure, okay. Roma, sasa tuje kwenye ishu yako ya, kwa sababu imekuwa ni story kubwa sana kwa huku Tanzania na watu wameuliza sana kuhusiana na Roma kusema anaacha mziki, baadaye tukasikia kwamba kauli ilikuwa ni tofauti. Juzi tumekuona huko na Izobi umeachia ngoma nyingine pia. So ile imekuwa kama imeondoa ile kauli ya mwanzo, ilikuwa ni ngoma ya mwisho. Straight kwenye point. Mimi nilivyoona ile tweet yako nilijua umesema unaacha mziki. Kuna kauli nyingi zimekuja. Tupe tafsiri yako. Ulikuwa unamaanisha nini?
Na huwezi amini wewe Gray utakuwa uko very lucky kwa sababu sio sikumbuki, mimi sijaongea popote. Unajua niko mbali, kwa hiyo access pia ya interviews inakuwa sio kama hamna, ipo, lakini mtu anaona ile nimeshafanya nyingi hizi za online Skype, mtu anaona kama haiko, kama haigusi hivyo, unajua zile. Kwa hiyo nadhani kwa mara ya kwanza nasema hivyo. Ni
Okay.
sikumbuki tweet yangu, ningesomewa hapo haraka haraka ningejua, yani siwezi kuisoma exactly ilivyokuwepo, lakini niliandika kwamba wimbo wangu wa kwanza niliutoa, nika mention pale mwaka ambao nilitoa wimbo wangu wa kwanza ulikuwa unaitwa Tanzania,
Exactly.
na nikasema wimbo wangu wa mwisho nautoa, nikataja tarehe ambayo natoa wimbo wa Diaspora.
Okay.
Hakuwa na kauli ya kusema Roma anaacha mziki na mimi mwanangu sijioni kabisa kuja kuacha mziki, yani kwa sababu mziki mi naudai.
Okay.
Kabla sijaja kwenye tafsiri hiyo kauli, mziki bado naudai, na sio kudai, naona mziki wenyewe pia bado unanidai, natakiwa nihudumie watu wengi sana, na ndo professional yangu, ndo kazi yangu, ndo kitu kilichonitambulisha. Kwa hiyo na siamini kama mziki unaweza ukaachwa, sema mziki ndo unaweza ukamwacha mtu. Kwa hiyo tunarudi pale pale tu kwenye mafikirio na watu kudhani, na mwandishi mwingine ataichukua, ataenda ataigeuza, atasema Roma kaacha mziki, huyu ataongea hivyo. Sasa hivi hata nikitoa mwingine anakwambia tusikilize, wewe ulishasema umeacha mziki. Unaona, oh. Lakini ilimaanisha ni wimbo wa mwisho kwa tafsiri nyingine tofauti.
Exactly. Ambayo ni?
Mimi safari yangu ya mziki ilianzia mwaka 2007 nilipotoa wimbo wa Tanzania. Nilipotoa wimbo wa Tanzania na kuja kuingia Tongwe Records, mimi nilianza kutengeneza albamu yangu ya kwanza, ambayo ukiangalia mtiririko wa nyimbo zangu zote ile ni mpangilio wa album. Unajua watu wengi wanaamini album, wanachukulia album ni kukusanya tu nyimbo, unachukua nyimbo ile inaitwa umemwimbia Asha, unachukua nyimbo nyingine ukamwimbia Mwajuma, unachukua nyimbo nyingine huko party sijui nini. Nyimbo hazina series, hazirelate. Albamu kama vile unavyofungua albamu tu, unaanza na picha ya kwanza, umezaliwa, umekua shule, umepokea kipaimara, mara ndoa, mara party nini, unanielewa. Kwa hiyo mimi ukiangalia mtiririko wa nyimbo zangu zote ambazo nilikuwa nazitoa mwaka hadi mwaka ni albamu ambayo nilikuwa naiandaa. Ndio maana ulianza wimbo wa Tanzania, watu wanajua Tanzania iliongelea nini, nchi. Baadaye nikatoka kwa Tanzania nikatoa Mr President, nikamuongelea Mheshimiwa Rais kipindi hicho, ikaja Mathematics, ikaja mechi za ugenini, ikaja 2030. Ni nyimbo ambazo zote zina mtiririko huo, Viva Roma, kwamba ndo tuko kwenye uchaguzi, kwamba Roma mwanaharakati kapambana kaisemea nchi yake, sasa tumekuja kwenye uchaguzi 2015 tunataka tutengeneze new regime, ikatoka Viva Roma. Baada ya Viva Roma yakaja yakatokea matatizo ambayo yalihusisha asilimia kubwa mambo ya mziki, akampata Roma, Roma akatekwa. So ni safari ya Mtanzania ambaye ni mtetezi wa nchi yake, mtetezi wa taifa lake, mtetezi wa watu wake, mwanaharakati anayeongelea mema na kukosoa vile ambavyo sivyo kwa nchi yake. Lakini movement hizo mpaka zikaja zikamfikisha Roma kwenye matatizo. Baada ya yale matatizo Roma akarudi na comeback inaitwa Zimbabwe. Kwa hiyo kutoka kwa Tanzania mpaka Roma akaenda Zimbabwe. Zimbabwe ni nje, out of Tanzania. Kufika huko Zimbabwe, Marekani mara akatoa diaspora kwamba bado yuko nje lakini. Kwa hiyo huo ndo mtiririko mzima wa maisha ya mziki wa Roma, safari ya Roma. Kwa hiyo albamu yangu mimi nilikuwa naiita From Tanzania to Zimbabwe, na hiyo idea ilikuja baada ya kutoa wimbo wa Zimbabwe. So albamu yangu ya kwanza ambayo haijatoka, hiyo ni mimi ninayo studio, sijawahi kuitoa, inaitwa From Tanzania to Zimbabwe. Kwa hiyo ni safari ya Mtanzania ambaye ameongelea nchi yake mpaka Zimbabwe, ambayo hii diaspora sasa, hii diaspora iko ndani ya hiyo albamu ya From Tanzania to Zimbabwe, na hii diaspora ndo wimbo wa mwisho wa hiyo albamu ya Roma ya From Tanzania Zimbabwe. Kwa hiyo ile tweet ilikuwa inasema wimbo wangu wa kwanza unaitwa Tanzania na wa mwisho unaitwa Diaspora.
Roma anajiunga lini na siasa?
Wanaweza mimi wangu bado naiangalia hii 9,200,000, aisee, inanichanganya sana hii.
9,200,000, noma sana. Okay. Roma, kwa hiyo okay. Hii tafsiri nadhani itakuwa imewaacha watu wengi sana.
Ya ni kweli, sababu ilimaanisha ni mwisho kwenye albamu yangu ambayo ndio comeback yangu ya awali kabisa 2021. Tumeona tuko kwenye upepo wa kila mtu anatoa album sasa hivi na zinaenda viral kwa sababu ya digital platforms zimekuwa nyingi. Kwa hiyo ni sehemu sahihi sana kutoa, na mimi sikuwahi kutoaga albamu hata siku moja. Kwa hiyo na watu wakisikia albamu ina vitu vingi, ina tabiri tabiri nyingi, yani kwamba Roma alianza muziki hivi akapata tatizo hili, akapelekwa huku, akarudi, akafanya hivi. Kwa hiyo Diaspora ni wimbo wa mwisho ambao uko kwenye hiyo albamu ya Roma ya From Tanzania to Zimbabwe, lakini haukuwa wimbo wa mwisho wa kuacha muziki kama watu walivyotafsiri, na pia haikuwa kama kutengeneza attention.
Kiki.
So kutengeneza attention sio mbaya, na tafsiri ya sasa hivi chochote ukifanya tu unatengeneza kiki, watu wanatafsiri.
By the way, tunahitaji attention kwa kazi ya sanaa yoyote.
Of course ni kitu ambacho lazima tu accept, kuteka masikio ya watu sio mbaya, lakini pia sio nzuri watu wanavyotafsiri kwamba kila kitu kiki. Sijui umeelewa vizuri. Yani kila kitu, kwa mfano unafanya video alafu ukaanza kuachia behind the scene. Behind the scene umevaa labda umejipaka paka masizi, na video yako inahusu kujipaka masizi. Utaambiwa wanatengeneza kiki. Sasa sijui kwa nini tunaita ni kiki wakati ni ndo content iliyoko kwenye wimbo. Kwa hiyo Mama Ivani alionekana mjamzito, behind the scene zikavuja, watu wanasema ni kiki stunt. Sasa sio kwa nini kiki wakati ndo alivyoonekana kwenye video. Kwa hiyo labda sasa hivi tukitoa project tunataka tusemeje? Twende,
Okay. Roma, nimekusoma sana na umekata kiu yangu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mimi binafsi ni mtu pia ambaye nilikuwa siamini kuhusiana na hii issue ya kwamba, kwa sababu niliona ile statement yako ilikuwa ni clear kwamba huu ni wimbo wa mwisho, lakini kwa sababu umesema ulikuwa ni wa mwisho kwa maana ya hiyo album, it's okay. Nataka turudi nyuma kabisa Roma, wakati, kwa sababu ulitukumbusha wakati unaanza mziki wako. Wewe ulikuwa ni mwalimu ambaye ni tuseme ulikuwa una play personality mbili at the same time, msanii na mwalimu, baadaye ukaamua kuacha. Nataka kujua wakati unaibuka na ngoma yako ya kwanza ile ambayo ilikuwa ina diss mambo yanayoendelea kwenye jamii na serikali kiujumla, inspiration ilitoka kwenye kazi yako ya ualimu ama maisha ya mtaa kama kijana mwingine wa Kitanzania?
sikumbuka kama nishawahi kuuliza swali kama hili au inspiration haikutoka kwenye walimu, kwa sababu wimbo wa Tanzania umeukuta huo walimu. Sijui kama na make sense.
Labda uliguswa zaidi kwenye ualimu ndio ulivyotoka kwa
No, wimbo wa Tanzania kwa kifupi tu historia, wimbo wa Tanzania umeukuta walimu. Wimbo wa Tanzania nimeutoa 2007, ambao 2007 hapo ni fresh from school, yani hapo ndo advance, hapo ndo tumetoka kumaliza. Na nilikuwa impressed na nini, inspiration za kuandika wimbo wa Tanzania, na nizicategorize zote tu, Tanzania, Mr President, kwa sababu mimi niliandika vitu vingi, Tanzania, President, mathematics pamoja na mechi za ugenini, zote kwa pamoja. Ni nyimbo ambazo mimi nilianza kuziandika toka niko shule. Hiyo nazungumzia advance hiyo Tanzania, mashairi yale mimi nilianza kuiandikia toka niko shule. Kwa hiyo kuna kasafari hapo karefu ka mimi kumaliza advance level mpaka kuja kuingia kwenye walimu. Na ndoto zangu kubwa nilipomaliza tu shule mimi nianze kukichanga, alafu nikisha kichanga niende nika rekodi.
Okay.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo nilishaandika huo wimbo ukawa uko tayari kwa ajili ya kurekodi. Kwa hiyo mimi mpaka naenda kwenye walimu, naenda mimi nafanya ile kazi, lakini kichwani mwangu mashairi yote ninayo.
Okay.
Nyinginezo zilizokuja labda zilikuja tu kwa kutokana na maisha ambayo nilikuwa naishi, lakini mpaka naingia kwenye walimu hiyo nyimbo ilikuwa tayari nayo kichwani, mpaka naanza kupata mishahara na kusanya, naenda kurekodi, ndo narudi huku nyimbo imetoka, mimi nipo kwenye field yangu. Kwa hiyo haukuwa ualimu exactly, lakini ni vitu ambavyo nilikuwa naviona, kwa sababu kuna mistari ukisikiliza unaweza ukarelate na hiyo field ambayo nipo, lakini kwamba nimeiona baada ya kuingia kwenye hiyo field, hapana.
Yeah. Ah, okay. So ulikuwa tuseme ni inspiration ilikuwa kutokana na maisha yako binafsi uliotoka kama kijana wa Kitanzania. So Roma ukafanya, ulikuwa unataka kusema kitu?
Nasema ukiweka hivyo ni sahihi, ni inspiration ya maisha niliyokuwa naishi, watu niliokuwa nao, shule ambazo nilizokuwa nasoma, na Na huko ku dig deep tu, kupitia pitia vitu vingi, kusoma soma vitu vingi, napenda kusikiliza hadithi na stories za watu mbalimbali hivyo.
Okay. Roma, kuna kitu kimoja ambacho huwa natamani kujua unawezaje kumaintain hii personality yako mwenyewe kama Roma. Ni mtu ambaye sometimes unachekesha na hii imekufanya una sense of humor, at the same time ni mtu ambaye uko critical, kwa maana ya tukikuangalia mashairi yako, wakati huo huo tukiangalia background yako ni mwalimu, alafu kuna vitu vingi at the same time vimekufanya umeweza kuswitch sana hata kwenye mziki wa Tanzania, kwamba ukibana upande huu wa serikali unaimba vitu hivi vingine. Wewe kabisa ungeachwa ukawa huru, tungeuona upande ule wa nyimbo kama K za nani za ambazo ulifanya na Baghdad na nyingine nyingine ambazo ziko nje ya harakati tunazomjua Roma. Unahisi ni kubanwa ndo kulikupeleka huku ama ni wewe kama msanii ulikuwa unataka kuwa huru kiasi hicho?
Nafurahi sana, yani nafurahi kwa sababu unaniuliza vitu ambavyo natamanigi unajua mimi natamanigi kuongea vitu vingi, lakini sasa nikiongea mimi sitaki vianze kutoka kwangu. Natamanigi hata mtu aniulize, ndio maana unaona hata nikitweet najiongeleaga sana hivi. Moja ya kitu ambacho mimi tunatakiwa tu learn, watu wengi ambao tunafanya game, hakukuwa na vivyo vitu vya Roma labda kuwa threatened, yani zile threat nilizokuwa nazipokea ndo zimenibadilisha mimi kufanya hichi kitu.
Yeah.
No, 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 no. Ni jinsi ambavyo nimeisoma game ilivyo. Na miongoni mwa vitu ambavyo mimi navijutia sometimes nikikaa, hii sijawahi kuisema, ni mfululizo wa kufanya nyimbo za mlengo huo.
Okay.
Yeah, on one side ni poa kabisa kwa sababu imetengeneza identity na imemfanya Roma awe na heshima. Lakini on other side haikuwa nzuri sana kwa sababu hiyo 2007 na 8 na 9, yani kama miaka mitano mfululizo ndio nikatengeneza miwa kama mitano au sita ambayo ina mlengo huo. Kile kipindi nikikaaga sometimes naona hiki nilitakiwa kuna vitu nivibadilishe. Nitakwambia ni kwa nini. Ni kwa sababu kwanza watu wanamkuwa wanamwaminia Roma katika engo hiyo, alafu pili wanamtaka Roma aendelee kubaki kwenye engo hiyo, lakini tatu kwangu mimi inakuja inani affect kwa sababu mziki kumbe hauko hivyo. Nitakupa mfano hapo ndo utagundua. Stamina ndio 2010 na ngapi hapo?
18, 19.
Stamina kati ameoa, mimi ndo msimamizi wa ndoa ya Stamina. Tumefika Morogoro kanisani, anyway harusi iliendelea endelea, wakati padri anafunga misa, padri akasema okay, lakini mimi nimesikia nyinyi ni wasanii, best man wako pamoja na wewe bwana, karibuni ya kwenye altare tusali waumini na mimi padri nikae, afu mtupe hata laza hivi.
True story.
Sasa hiyo siku, yani nilipotoka pale nilimtext Stamina, alikuwa kwenye gari tofauti, nikamwambia brother, nimegundua kwenye mziki kuna vitu ambavyo unatakiwa kama msanii umake sure kuna engo unatakiwa uziguse, kwa sababu niko altareni nikawa najaribu kuwaza playlist yangu hapa, natakiwa niimbe nyimbo gani ambayo sawa unaweza ukajifyatua akili ukaimba tu li Tanzania li nini. Pale pakanifundisha kwamba niko katika lile jukwaa, ni nyimbo gani inawasuti hawa watu ambao inaweza ika make sense. Hilo la kwanza, mfano wa kwanza. Nakupa mfano wa pili. Mimi nilikuwa ni msanii ambaye nikienda club na wasanii wengi, labda tumeenda kwenye event, ma event ya ofisini hapo tulikuwa tunafanyaga ma Epic Nation au akili, a day before event mnaenda club, wasanii kibao, unajua huku kushoto kuna Ali, huku kuna Barnaba, hapa kuna Omi, hapa Benpo, hapa sijui Kide. Kifika club, bwana DJ anapiga ngoma zote za waneno na watu wanaruka.
Yeah.
Sasa wewe nitajie ni benga gani la Roma unaweza kupiga club saa 9 na dakika 23 alafu watu wanaweza wakaenda nalo, yani benga ambalo limekaa kiklabu.
Labda ni platform ya pekee, labda wewe ulitakiwa uchezwe sehemu nyingine.
Nakupa mfano mwingine, mimi nakupa mfano wenye fact, nakupa mfano wa huku nilipo. Huku mimi sinaenda klabu, ambayo hilo swali sana niulize mazingira ya huku mziki ukoje.
Yeah.
Naenda klabu na klabu si nikifika nataka nikienda klabu mimi si msanii nitajiintroduce, iwe klabu ya watu wa East, ya West, ya Wanugu, nitaforce tu kwamba DJ as long kama najuana naye apige dundo. Saa 8:23 DJ yuko kwenye tempo fulani, BPM 100 sijui 105, unatakiwa upige wako pale. Sasa pale huwezi amini mwanangu. Yaani mimi kila nikienda DJ nampa Wiper ya Chege, nampa Funga Geti ya Billnass.
Okay.
No, iko
Kwa nini? Kwa sababu ya BPM zake.
kwenye hizo BPM ambazo ndo nimezisikia Ndo upo kwenye, yani unaona kabisa hapa Mkombozi hapana. Yani Mkombozi saa 9:20 Mkombozi.
Hapana.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi nililearn na nikaona kabisa kwamba kumbe mziki tunaenda kwenye majukwaa tofauti. Kingine cha mwisho nimeshawahi kuona au niliwahi kuambia watu vipindi vya show zetu sisi ni vipindi vya mchana saa 7 hadi saa 10, right?
Yeah.
Kwa muda mrefu mimi game yangu mziki wangu ulikuwa unachezwa kwenye vipindi hivyo. Lakini mimi namsikia msanii fulani kwenye kipindi cha asubuhi, namsikia msanii fulani kwenye kipindi kile cha mchana kile cha wanawake kile 5 mpaka 7 kile kinachokuja kuwapokea nyinyi. Mbona sisikiki? Sasa kumbe pale ukiuliza unaambia yani wewe ushaelewa.
Mambo yako haya.
Kwa hiyo ilifika time mimi nikataka kufanya miziki ya sehemu zote na uwezi amini nilifanikiwa. Mimi kwa mara ya kwanza nimetoa K ni K, ndio wimbo ambao nikiupiga jukwani ndo sasa bebezi 9 10 zinapanda jukwani nazo zinazunguka, unaongeza fan base. Wimbo kama Mwajuma Kaolewa unaona ni wimbo ambao mimi natukanwa mpaka kesho. Roma gani unaimba Kaolewa? Lakini yani ndio wimbo ambao akina mama wengi pengine ukawavutia wakataka kumjua Roma wakampenda. Kwa hiyo naamini msanii anatakiwa awe very flexible, acheze na miziki yote yote. Kwa hiyo sio kama kuna kitu ambacho kilitokea kama kuna threat ndio kikasababisha hivyo vitu, kwa sababu hata ukiangalia historia watu wengi hawajui. Unakutana na mtu anasema Roma alipotekwa katekwa karudi anaanza kuimba singeli, wakati K ni K imetoka 2000 na miaka miwili kabla hata hayo matukio hayajatoka. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo niliyafanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama msanii unatakiwa umake sure usibezi sehemu moja, usijifunge sehemu moja, hakikisha uko unachukua engo zote. Mimi naamini kwenye hicho kitu.
Ah, okay. Sawa Roma. Nadhani tuna mengi ya kuzungumza. Tuingie kwenye huo mziki sasa hivi unavyofanyika Marekani kabla hatujaja kwenye haya kwako mengine. Bongo bana, tuna issue ya watu fulani wanauteka mziki fulani na imekuwa ni kero ama ni vitu ambavyo vinazungumzwa siku nyingi sana. Kuna mwingine ambayo tumewashawapoteza. Nilikuwa naongea na Ramadi leo pia, watu walikuwa wanalalamika kwamba mziki umeshikwa na watu fulani. Wewe umekaa Marekani huko tu, watu wengine wanasema pia mziki huo umeshikwa. Ni kweli kuna watu wanaoshika mziki Marekani na walivyoushika wanaufanyia nini? Ama mziki uko huru kama tunavyodhani kwamba uko huru, tunavyotaka uwe huru Tanzania?
Hilo ni kitu ambacho mimi nakifahamu na nishawahi kukiongelea kabla hata sijaja huku hivi. Nitakupa mifano ya maeneo matatu kwa experience yangu mimi. I can be right, naweza pia nikawa wrong. Uganda muziki umeshikwa na legendaries kwa kipindi kirefu, si sana sasa hivi, ila it's like legendaries walikuwa wameshika, yani kunaweza kawa utoboi
Exactly. Chameleone ni yule yule hadi leo.
mpaka bwana Kinyonga aseme sasa toboa. Au utoboi mpaka huyu mwanaharakati wetu aseme sasa toboa. Maana kuna muda nilishawahi kumwambiaga hata nani Eddy Kenzo kwamba sijui hata ulitoboaje toboaje, lakini nahisi kama Eddy alienda kutobolea mbali afu ndo respect ikaja Uganda. Kama sijui alianzia Masenegal huko, nadhani kitu kama hicho. Kuna katriki alikacheza akatengeneza huo. That's Uganda.
Na online ilimsaidia pia Eddy Kenzo.
Okay, nakuja huko US ambapo ndo tunasema kitovu, ndo mama ya burudani muziki. Muziki umeshikiliwa na record label.
Okay.
Pasipokuwa na record label ni ndoto finyu kabisa wewe kuweza kutoboa. Yaani hauwezi kufanya chochote. Na hata sisi tunapata hiyo changamoto. Mimi ninaweza nikachat na msanii wa huku, let's say labda DM, nikachat naye vizuri na aka appreciate kazi zangu. Ana kwenye label management kwamba paka wale nao waseme poa, na kule ndo kunakuwa kuna changamoto. Na pia msanii ukiwa underground huku ni kutoka kama huna label, yani pengine hakuna ama ni wachache sana, they just come from nowhere, yani eti mtu katoka tu popote pale kama solo artist kaenda ame blow up, ni ngumu sana. Na hata kama ikitokea label itamchukua, itamweka na itampeleka, otherwise wanaweza wakamwattack mpaka ule msanii akapotea. Kwa hiyo kwa Marekani record label ndo zimechukua muziki. Turudi hapo sasa 255. 255 kwa kipindi kirefu media house ndo zilikuwa zimechukua mziki. Ukimess na DJ unaweza ukawa una changamoto sana ya kutoboa. Ukimess na presenter unaweza ukawa na changamoto sana. Ukimess na msanii mwenzako au producer unaweza ukasurvive vizuri. Sawa. Na producer hapo ndo tunaongelea record label. Kwa hiyo Media House Bongo ndo ilikuwa imechukua mziki. Media House ndo inatengeneza concert hizi, Ambazo ndo zinakuwa zinawapa platform wasanii. Media house ndo ikisema, ndio maana unaweza ukaona Bongo mapresenter walikuwa wakubwa, inabidi wewe utubu kwa presenter. Sasa Bongo naona imekuja kubadilika, sitaki kusema imeshabadilika kwa moja, lakini hii media house ikaja ikaingiwa na social media.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiniuliza nitakwambia tuko kwenye viasilimia kadhaa, yani miaka kadhaa mbele hapo watu wa media, radio, video, TV stations wasipokuwa makini, hii social media inakuja ina take over vizuri, kwa sababu sasa hivi kuna ile hali kwamba unaweza ukaachia dude afu usije kupiga media tour, usije kwenye interview, yani wewe Grayson ulipige usilipige, wale followers milioni 4 wa Insta wale.
Exactly. Yeah.
Kwa hiyo sasa mziki utakuta umehamia huko, na yako mataifa mengine wanakuambia mziki uko kwenye makumbi ya starehe tu, club. Ukiachia dude likiiti club, yani wewe una shida ya kumjua Dula Wambua wala nanili yule mwanangu Fredo.
Fredo. Okay.
Mtu yoyote.
So unaionaje wewe, una tafsiri gani sasa, kwa sababu umeona sisi ni kama tulikuwa mziki ni kama ulishikwa na presenters, kwa hiyo wameuachia, sio wameuachia kwa, by the way hamna presenter ambaye amekubali kuuachia, ni social media zinawalazimisha kuuachia. Lakini umeona ukiangalia nature ya nchi nyingine ni kwamba huu mziki inatakiwa ushikiliwe na watu. Social media sio watu, yani sio watu real. Fikiwa kusema pia sio watu real. Unahisi tunaelekea wapi? Pazuri. Sababu tuna tatizo, ukumbuke tuna deni la maproducer Roma. Mnawalipa luku tu hawa jamaa.
Bro, mi nakwambia kweli tu, hapana, kwa tunapoelekea, unajua ukiwa benefited na system utai praise, yani utaona wao. Yani kuna mtu mingi kwambia sie, wewe kama una benefit naye utaona kama mimi ndo sie. Kwa wakati mwingine ndo hivyo, tukijaribu kuona kwa jicho hilo la tatu, kuna watu wengine watatubeza kwa sababu wenyewe wana benefit, lakini wanasahau kwamba hiyo ni benefit ya sasa hivi, baadaye ni kugumu sana. Mimi ninachoamini mimi, hiki unatakiwa ujicontrol mwenyewe, lakini we have to make sure kuna mtu fulani hivi somewhere ama kataasisi kana hivi vitu, yani kawepo tu kwa ajili ya kumonitor, isiwe sana free, kwa sababu madhara ya kuacha mziki huru ama kila mtu afanye kwamba fresh fresh kama ninavyofanya sasa, baadaye anaweza kawa makubwa sana, na tushaona hizo effects zake, na ndio maana unaweza kuona lawama nyingi ambazo sipendi sana kuzisema hizo, lakini lawama nyingi la kwamba tunatengeneza watu wengi labda sasa hivi ambao hawako na talent sana kama ilivyokuwa nyuma, lakini hizo lawama zinaenda zinafitika kwa sababu hii tu Tanzania sasa hivi inakuwa dunia nzima. Yaani mimi ninavyolalamika ndo Snoopy anavyolalamika, unajua.
Exactly.
Nas nadhani ana album lakini ni kama ana struggle sana. Eminem pia ana album kali, lakini wewe unaona hata majuzi matuzo sio ya BET wa maniga ambao wamechukua. Yaani ni kama kaugonjwa ambapo kako kote. Sasa hofu yangu ni kwamba tukikosa mtu wa kumonitor, na wewe umeona mfano hata Bongo umeona watu ambao walikuwa wanajaribu kumonitor muziki wamekosea pakubwa, lakini pia kuna namna ambavyo walikuwa wanapatia pakubwa. Unajua kuna kipindi ambapo unaona tunazalisha watu lakini hauwaoni hao watu kama wako na ukubwa huo ambao watu wanawapa. Na hiyo ilikuwa inaharibu kwa sababu Bongo tulikuwa tuna system tofauti na huku. Bongo tuna system kwamba Grayson hauzaliwi mpaka Roma afe.
Yeah.
Tumuue Roma ndio kama mbegu vile inaoza, si ndio ili
Lakini hata mbele Beyonce kuna wenzake wengi wengi walikufa akatokea mmoja mbele. Yaani ilikuwa kama ni system ya dunia.
nakuja hapo hivyo sasa. Mwanzo nikwambia dunia. Sasa Bongo kitendo cha kumuua Roma, tunamuua Roma ili tumzalishe Grayson. Sasa Roma anakufaje? Roma anakufa katika kipindi ambacho Roma yule hajafanya chochote, yani bado hajajibuild, hajajitengeneza. Sijui umeelewa? Na ndio maana huku unaweza ukaona msanii ametoa tu nyimbo moja pap, yani hata akimuua lakini ile nyimbo moja bado inampa mafanikio, yani hayupo katika situation ambayo pengine unaweza ukamuona labda akiwa anarusha rusha sana makombora huko. Sasa sisi Bongo utakuta mtu anauliwa, yeye anauliwa na ndoto zake zinauliwa kabla hata hajafika kule anapopataka. Nadhani hiyo pia inachangia kwa kiasi kikubwa. Ingekuwa tunatumia msemo wa kwamba keki ya taifa ni kubwa, kila mtu anatakiwa akate kipande chake, watu wengi wangekuwa satisfied tu. Yani mimi naamini hivyo. Yani watu wengi, unajua kila mtu angekuwa na kundi lake na kila mtu angekuwa na fan base yake kubwa na anapata mkate wake wa kila siku, pengine vitu vingi tungevipunguza. Lakini trust me, lazima tufanikiwe kupata watu ambao wanaweza wakaumonitor, yani wakatengeneza, yani wakaisoma game miaka 5 ijayo ilivyo. Sio umeelewa?
Yeah.
Wakati mwingine unaweza ukaona hata concert zetu nyingi zilikuwa katikati hapo zinakuta hazina mashiko kutokana tu na package ya artist ambao wanaenda kwenye tukio. Hamna kitu, Bredson, kinaumiza kama tunaenda kwenye show afu kuna niga anakwambia ndo mnapiga hapo. Poa basi mkitoka ndo mtanikuta hapo, uko wapi? Kwa baa fulani yeye anakunywa. Yaani kwamba nyinyi mkitoka kwenye concert yenu muende kule. Kwa hiyo ni kwamba unajiuliza kwamba kwa nini tuko kwenye concert lakini watu hawashawishiki, kuna tatizo sehemu.
Yeah.
Kwa hiyo lazima awepo mtu ambaye anaweza akatengeneza hicho kitu. Mfano wa kwanza. Mfano wa pili, ngoja tu niende straight. Mtu kama Boss Ruge marehemu, namtaja kwa sababu
Exactly. Rest in peace.
chef Ruge alikuwa anajaribu kuambia watu, nitakupa mfano mmoja kwamba sisi kama media tunawatumia wasanii, wanatuingizia kipato kwa sababu tunaandaa ma concert. Lakini sisi tena kama media, hawa wasanii tunawachafua brand zao, wakati tunatakiwa tuwasafishe, tuwanadi ili watu washawishike. You got the concept?
Yeah.
Naenda kwa mfano mtu kama Soudy Brown.
Nimemuelewa sana.
Soudy Brown anapiga uhead mbaya, let's say ya Jux Baraka Da Prince, wakati the coming 2 weeks kuna show ya Fiesta. Sasa watu wakisikia sifa mbaya ya Jux na Baraka Da Prince inakuwa imeshawaharibia kwenye society. Kwa hiyo mtu anakuwa hashawishiki tena kuja kuwatazama. Sasa alikuwa anajaribu kupingana nao sana kwamba hizi brand ni za kwetu, zitatusaidia. Tumieni nguvu kubwa kuzinadi, kuzisafisha hizi brand. Ambapo mfano tuje kwa sisi wasanii, unaona sisi wasanii wenzetu wakipitia matatizo, the way tunavyopush ile ni kwamba tunachafua brand. Sasa ndo hapo tunakosa watu wenye jicho la kuona kesho kesho kutwa ya game yetu itakuwa wapi. So inafikia time hatuna ushawishi tena. Mnaenda sehemu wasanii 25, lakini ile audience mnaoipata hamdeserve kabisa. Mnashangaa Cassper ni mmoja tu, lakini kila
Oh, yeah, okay. Roman, kwenye kuzungumzia issue hiyo hiyo ya mabadiliko ya kwenye game sasa hivi hatuna kina Ruge wengine ambao watapanga au matamasha, lakini kuna issue ambayo nilikuwa naizungumzia pia, nilizungumzia ya platform. Tuna uchache wa platforms. Kwa mfano tuna mziki mwingi sana wa zamani Roma ambao ulifanyika kina Feruzi tuseme, ambao sasa hivi tuna watoto wengi wastaafu. Na wale watoto wastaafu hatujui tunafanya nao nini. Mpaka juzi tunamuona msanii kama Mchizi Mox anasema hapendi kuitwa mkongwe, lakini hatuna platforms nyingi. Sasa hivi Ruge hayupo tena wa kutupa matamasha na mziki ndio hivyo unapoelekea. Unahisi tunahitaji sasa wadau wa kuanza kuwekeza kwenye platform hii? Ilikuwa ni idea yangu ambayo nilikuwa nimeiwaza juzi kwamba badala ya kuja na mtu ambaye anamsimamia msanii, aje na mtu ambaye ataandaa show ya kila mwaka ya heshima Bongo Flava ama ya wasanii wa zamani wao wanaingiza pesa, wasanii wa hip hop pia. Kwa mfano wenzetu Marekani huko unasikia kuna radio za hip hop. Summer Jam hilo ni tamasha fulani. Kuna sehemu ukienda, kwa hiyo kuna platform nyingi zimeruhusiwa, kwa hiyo kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake. Una comment gani kuhusiana na hii issue ya platform na soko la Tanzania?
mi na blue tick kwa sababu mbali mi nakuwa tu msanii rapper, lakini mi ni naongeaga na Sky sana, naambia ni najaribu kuwa kama mtu ambaye na watch the game.
Yeah, kama mdau.
Naona vitu vingi, ndio maana naona wakati mwingine mi najizuiaga sana mpaka ukiona nimeandika Twitter, yani ujue nimeshajitafakari, lakini sasa naona hem, ngoja niandike tu tulete mjadala na labda hichi kitu kitasaidia baadaye. Naweza nisiwe smart sana nikawa labda nakosea, lakini kupitia nachokianzisha kinaweza ikaleta mijadala sana. Umezungumzia swala la platform. Platform ni kitu bora kabisa. Kwa mfano, niliwahi kuwa na washikaji zangu wewe, tukikaa labda Rostam nini, tunajadiliana, nikamwambia mi natamani nianzishe kitu niite labda nianzishe concert niite ana labda back in 20s, miaka ile ya I mean 2000, ile 2000 2005 ile, yani ile Mbidogi Latifa, ile Matonya,
Na tulikuwa tuna muziki mwanangu 2000 hadi 2005 na 6 na 7.
you see Mbidogi Latifa, Matonya Violet, wanaitwaje wale wanangu Zenji, Berry Black, Berry White, ile unaelewa hapo, kusanya kusanya wote hapo PNC, Jocelyn na Wakali Kwanza, changanya changanya hapo wote.
Ilikuwa noma. Yeah.
Wale watu fan base yao kubwa tena pengine ndio imefanikiwa sana sasa hivi, kwa sababu ni watu ambao wana familia zao, wana maisha yao, wana pesa yao. Yaani ni watu ambao ukiwaambia swala la dola 10, dola 20 inaweza isiwe changamoto sana kama hii sasa generation ya nanili ya Money Central Zone.
Ya kina Young Lunya hii.
Exactly. Unaona inaweza ikawa yani ni watu ambao wana support sana kwa sababu memories ile, yani ile miziki inawakumbusha mbali. Lakini hawa watu wanapata wanatengenezewa platform gani ili hiyo audience yao iende iende ikawatazame, sio? Umeelewa vizuri?
Yeah.
Hicho kitu unakikuta hakipo. Kwa hiyo kwa sababu hakipo, basi wale ile generation inataka ije iumane na hawa hawa sasa, yani tuumane hapa hapa, sio? Umeelewa? Sio point yangu? Wakati huo pia kwa many platforms zinasaidia, sio lazima tuwa mention, lakini hujawahi kuona hamna wasanii ambao hawafungamani na huu upande, wanapiga tu kwenye mahoteli, sio? Unanielewa point?
Yeah, exactly. Tuna wakina Grace Matata,
Grace Matata, Banana Zorro fulani Peter Msechu wamejishambulia hizo, yani okay, Banana wewe umekutana naye kwenye show yako unaofanya labda lini?
Banana Zorro. Banana nikitaka kumtafuta ndo ananiambia nina show mwanangu Arusha, nina show wapi, yuko busy kinoma, lakini huwezi kumuona kwenye nani.
Sasa ndo platform yani ambazo ndo zinahitajika, kwa sababu mziki unaweza ukawa una hela, lakini sasa hayo majukwaa hamna. Sasa na wadau pia wakati mwingine ukiwapa hizo proposal labda hawaamini sana, hilo la kwanza, ama wadau pia wale ambao tunawaaminia nao hawapo kwenye zile nafasi, kwa sababu unajua hivi vitu pia wadau walioko ndo wanaangalia classmates wao, wanaangalia schoolmates wao, age mates wao. Kwa hiyo pia ni changamoto, lakini nakupa mfano Grayson, tungekuwa tuna hizi platform na zote zina nguvu, wasanii wote ama wengi tungekuwa kwenye sehemu nzuri kabisa. Hakuna platform nzuri kama ya Kilinge
Yeah.
Sasani, you understand?
Exactly. Nimewahi kuisupport ile kama miezi kadhaa hivi nyuma. Niliwahi kufanya nao kazi wale jamaa.
Bro, kile Kilinge kingeweza kuwa na uwezo wa kutengeneza audience ya mtu 5,000 tu. Sawa, yani audience ya watu 5,000 tu, kwamba wana uhakika jamaa kila wakipiga kilinge chao labda kila mwisho wa mwezi watu 5,000 kwa kiingilio cha 10,000.
Yeah.
Huku tusingehangaikana tena, yani ile inakuwa ni chakala kimpango wao.
Yeah.
Sasa sisi Bongo ambapo nahisi tunakosea ni hizi platform, yani juzi nilikuwa naanza kitu, yani unajua tunachanganyana kwa sababu kila msanii anakuwa amebezi kwenye field fulani.
Exactly.
Sasa hizi platform hizi, yani na mifano mingi lakini naogopa kutaja.
Hadi show za wanafunzi, hadi show za wanafunzi unamkuta Roma naye anaitwa. Show za wanafunzi anaenda legend.
You understand? That's my point.